Ni mnanielewa? Mwingine ni mwanasiasa ambaye hana haja na SHA, anafuata siasa. Ndio unasikia wengine, hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Kwa sababu mimi nataka niwaeleze. Mimi nataka niwaeleze. Hawa wanao wanatuambia hiyo porojo yao sio porojo wameanza saa hizi, walianza zamani. Wao ndio walituambia ati Bomas imeuzwa kwa Waturuki. Leo Bomas inajengwa na itakamilika miezi miwili mitatu inayokuja. Wakatuambia ya kwamba barabara ya Mau Summit kutoka hapa Rironi ati hata wheelbarrow hawajaona, hakuna kitu inaendelea. Hiyo Mau Summit barabara hiyo, kama kuna watu walitoka kule, mlipitia hapo, mliona inaendelea ama haiendelei? Si inajengwa? Msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa porojo na propaganda tutawaaibisha na ukweli na tutawaaibisha na matokeo. Nyie mnanielewa? Tumelipa the highest amount paid by any social security in the Republic of Kenya using SHA. Kwa hivyo hawa wengine ni watu wanaongea na wachawi na waganga, wanaenda kuwaambia huko msituni, lakini the facts are stubborn. Families every day, SHA is paying for families. SHA is paying for individuals every day. There are witnesses across Kenya. And we can only become better. Sasa walimu wote wako ndani ya SHA. They are getting better services than they were getting under the old arrangement. Askari wetu wa polisi na wale wengine kuanzia tarehe 1, which is tomorrow or the day after, watakuwa ndani ya SHA. Because we know what we are doing and we are not playing small time retrogressive politics. We are transforming the nation. Na hawa wengine ambao wanaongea hii porojo mingi, sio makosa yao. Akili yao ni kiwango ya chini, hawaelewi nini inaendelea. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Their capacity is limited, that's the problem. Now we don't blame them. Sawa sawa. Pia tulikubaliana na nyinyi. Mimi najua hapa tuko na wamama, ni kweli ama si kweli? Kila mama anataka mtoto wake akisoma apate nafasi ya kufanya kazi. Si ni kweli? It is the desire of every parent that mtoto ukishamsomesha na bidii, umemlipia karo, ameenda college, amemaliza form 4, ameenda university, pia apate nafasi ya ajira. Si ni kweli? Na niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya kupanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, kwa sababu Waswahili wanasema ukiona vyaelea. Yes, hakuna kitu inaelea kama haijafanya nini? Kama haijaundwa. You must have a deliberate, intentional plan on how to create jobs. Haiwezi tu kuwa kazi itapatikana kiholela, lazima ipangiwe. Na ndio tukawa na mipango mara 4 ya kupanga ajira ya watoto wetu. Mpango ya kwanza ni mpango huyu Mama Alice ananisaidia kutekeleza. Mpango ya affordable housing, mpango ya kujenga masoko, mpango ya kujenga hostels and the whole environment around public infrastructure.
Leo nikiongea na nyinyi hapa, tumekuwa many places. Mimi nilikuwa na Alice in the last 20 days, 15 days nilikuwa na Alice, tulienda Kakamega tukapatiana manyumba, tukaenda Nandi tukapatiana manyumba, tukaenda Kisumu manyumba ilikuwa huko, tukakuwa hapa Thika juzi, kazi hiyo inaendelea. Leo tunajenga manyumba 250,000 mpya. Sikizeni kina mama, wale vijana tumeajiri kwa hiyo mpango ni vijana 640,000, 640,000 in that program alone. Nyinyi mnanielewa? Vijana ambao miaka 3 iliyopita hawakuwa wanafanya kazi, hawakuwa na kazi. Na hawa ni vijana architects, engineers, carpenters, masons, electricians, plumbers na wengine wengi kule mahali pote. You know? Na hiyo kazi inatupatia nafasi ya ajira. Mpango ya pili ambayo tumefanya ni kufanya kazi inaitwa digital jobs. Kuna kazi nyingi ambayo inapatikana duniani kote. Watu wanataka vijana wa Kenya wa kufanya kazi. Vijana wanafanya kazi from Kenya, lakini wanafanya kazi kampuni iko nje. Hiyo mpango sasa ya vijana, leo tunaajiri vijana kwa digital apps, kwa Jitume centers, kwa ICT hubs yenye iko kwenye colleges. Zingine tunaajiri kwa BPOs, inaitwa business process outsourcing. Tuko na vijana zaidi ya 300,000, 300,000 young people today are working on the digital jobs platform. Ukienda hapa Ruiru hapa utakuta kampuni inaitwa CCI. Kwa building moja iko vijana 5,000 wanafanya kazi ya mtandao. Mimi nilienda pale kuifungua. Na tuko na kampuni kama hizo 20. Juzi tulisign kampuni ingine ya Marekani. Tuko na kampuni kubwa inaitwa Teleperformance, the largest BPO company in the world. Imekuja Kenya, ina operate kutoka hapa Westlands. So we are growing that kwa sababu tunataka hawa vijana ambao tunawasomesha pia kama serikali tuwe na mpango ya mahali watapata nafasi ya ajira. Jambo la tatu, tuko na overseas employment. Katika wizara yetu ya labor, na wabunge wenu wanajua, katika wizara yetu ya labor, na mimi nashukuru wabunge wako hapa, kina mama hapa. Huyu mama anaitwa Jerusha Momanyi kutoka Nyamira, pigeni makofi. Huyu mama anaitwa Eve Obara kutoka Homa Bay, na huyo mama anaitwa Christine Ombaka kutoka Siaya, na ni wamama wa maendeleo ya wanawake na wabunge wale wengine. Nikiongea na nyinyi hapa, hiyo mpango ambayo tumefanya ya vijana wa Kenya ambao wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya, tumepanga ya kwamba number 1, wakitaka passport, passport inapatikana ndani ya siku 3. Kama hawana tikiti, tunawalipia tikiti. Sikizeni kina mama, hapa nikisimama na nyinyi, vijana 540,000, 540,000 young people in the last 3 years are now working in overseas employment jobs that we have structured. Na ile kasumba ya zamani, vijana wetu wanaenda huko, wanaenda kufanyishwa kazi ambayo sivyo. Sasa tumekubaliana tunaandika bilateral labor agreement with every country Kenyans are working. Ndio tuhakikishe kama kuna shida tunaweza kuwafikia Na wasidhulumiwe, walipwe ile pesa ambayo iko katika employment letter, na tuhakikisha kwamba wanafanya kazi. Tunaelewana? Nyinyi mnaelewa pia ya kwamba kuna vijana wengi sasa tumekusanya na tunawaweka katika mpango wa Nyota. Tumetumia bilioni 5 kupatia vijana wetu 50,000 50 50 50 waweze kufanya biashara zao ndogo ndogo. And we are going on and on and on to create opportunities kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Nikizungumza na nyinyi leo, 1.8 million, 640,000 kutoka affordable housing, 540,000 from export, overseas employment, 300,000 from digital jobs. A total of 1.8 million young people are working in Kenya in 2026 who were not working in 2022. Na bado tunasongesha mbele. We are creating new opportunities, we are creating new avenues. Na ni vizuri niwaeleze kwa sababu mimi ni mfanyikazi ya taifa letu la Kenya. Na mmenipatia nafasi ya kubadilisha taifa letu la Kenya. So we are creating opportunities for employment for young people. We are expanding horizons. We are creating more opportunities. Na mimi nafurahi ya kwamba maendeleo ya wanawake leo mmekuja hapa, mmenipatia nafasi niwaeleze mahali tumefika katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hapa mbele kuna mambo matatu lazima tufanye ndio tufike ile Singapore tunasema, si ndio? Hapa mbele. Number one, tunataka kuhakikisha kwamba mambo ya barabara, bado hatujakuwa na barabara ya kutosha Kenya. Nikienda kila sehemu ya Kenya, Mheshimiwa Rais, tunataka barabara ya kufika mahali fulani, pale haipitiki, pale haina daraja, pale bado tuko na shida. So kutoka Kenya iwe uhuru, tumejenga barabara ya lami kilomita 20,000. Kilomita ngapi? 20,000. Sasa tuko na mpango ya kujenga kilomita 28,000 kwa miaka 7 ijayo. Ni mnanielewa? Yes. Na tuko na mbinu na mpango na pesa ya kufanya hiyo kazi. Jambo la pili, tunataka kuzalisha chakula ya kutosha. Bado wananchi wengi wa Kenya bado wanalala njaa. We still have too many homes that do not have enough food. Na ndio sababu nimesema tunataka kujenga dams 50 zile inaitwa mega dams, 200 ambazo zinaitwa medium sized dams, na 1,000 zile zingine zinaitwa micro dams. Ndio tulete ekari milioni 2.5 kuzalisha chakula. We must get rid of hunger in Kenya in a permanent way. Unajua, there is nothing, hakuna kitu mbaya zaidi kuliko njaa. Ni mnanielewa? Yes, tumefanya bidii. Bei ya unga imetoka 250 sasa iko po 140 hapo. Lakini bado kuna watu hawapati chakula ya kutosha. And that is why the next thing we must do is we must do water harvesting, water storage, irrigation, ndio tuzalishe chakula ya kutosha na pia tupate bidhaa ya kuuza nje ya Kenya ndio tuweze kupata pesa. Alafu jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha. Bado manyumba nyingi iko giza. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni, hatuna stima ya kutosha. Ndio tumesema tunataka kuzalisha umeme 10,000 megawatts, new megawatts in the next 7 years. Ndio tufikishe stima kila sehemu. Na vile vile tuwe na stima ya kutosha ya kuendesha viwanda nyingi. Ndio tupate nafasi ya kuzalisha ajira na kuzalisha mali Ndio tuweze kuondoa umaskini. Tunaelewana jameni? So hiyo ndio kazi mimi nataka tufanye. Ile ingine tumefanya imefika mahali hapa, lakini we want to take it forward. Ndio hata unaona wale tunashindana na wao, na waeleza nyinyi, semeni mpango yenu. Hii ndio mpango yangu, hii ndio mpango yetu. Tafuteni sera, tafuteni agenda, tafuteni maono, tafuteni mpango, ndio tuweze kushindana. Lakini wengi wao ni matusi, propaganda, ukabila na chuki na mambo mingi ambayo haina maana. Lakini ni sawa. Nimewaambia hapa mbele kina mama, si nyinyi ndio watu wa kupanga mambo? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge na women rep na governor na senator na rais anachaguliwa na nani? Si ni nyinyi? Niwaulize, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnamchagua kiongozi kwa sababu ya sura ama kazi amefanya? Mnamchagua kwa sababu ni mtu wa kabila lenu ama kazi amefanya? Mnachagua kwa sababu ni mtu anajua kutusiana ama kwa kazi amefanya? Si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ndio unaona hawa watu wengine nashinda nao nawauliza saa zingine, toeni track record yenu. Yes, kila mtu, kila kiongozi akuja na track record yake. Kama wewe umekuwa kiongozi miaka 20, toa track record ya miaka 20. Kama umekuwa kiongozi miaka 10, toa track record ya miaka 10. Kama umekuwa kiongozi miaka 40, toa track record ya miaka 40. Lakini wengi wao wanasema, hata nilisikia mwingine jana na juzi, anasema, oh, unajua, akaulizwa, sasa wewe wa miaka nyingi hii, sema mambo yako. Akasema, oh, unajua hii miaka 40 nimekuwa around, lakini ile kitu ya muhimu ni kwamba mimi bado niko tu hapa. Sasa my friend, eh? Our competitors need to be a bit more serious. Ama namna gani? You know, after almost half a century of being a leader, the only thing you can say is that you are still around. You have no record of what you have done in 50 years. Sijui kama tunaelewana. So, si kila mtu atakuja na track record jameni. Ama namna gani? Yes, kila mtu akuja na track record yake. Hawa na wananchi wako na akili, watajua ni nani ako na mpango, nani ako na sera, nani ako na maono, nani ako na agenda, na nyinyi ndio mtaamua. Ama namna gani kina mama? Iko haja ya kusumbuana? Iko haja ya matusi? Iko haja ya kuitana majina? Si hakuna haja. Kila mtu afanye nini? Afanye kazi, alafu kazi yako ndio itapeleka kwa wananchi. Ama namna gani? Mwisho, katika hiyo kazi yote tunafanya, mimi nawaomba ndugu zetu wa Kenya, nawaomba tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, dini ama sehemu watu wanatoka. Tushirikiane, tuwe pamoja. Na kina mama, nyinyi ndio kiungo ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Yeah? It's the women of Kenya that is the fabric that is going to bind the people of Kenya together. Si tunaelewana? Na mtu asiendeshe maneno madogo madogo. Sikizeni. Hapa Nairobi, najua wakati nilisema bottom up walikuwa wanafikiri ni slogan ya siasa. No. Ilikuwa ni kubadilisha. Leo tunajenga soko 500, huyu mama Alice, soko 500 katika taifa letu la Kenya. Why? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hawa wafanyabiashara ndogo ndogo akiwemo mama mboga pia tuwe na mpango ya mahali atafanya biashara, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, Kuna usafi, kuna cold room, kuna crush, kuna storage, ndio pia biashara yao iinuke. Ni kweli ama si kweli? So we are building markets across Kenya. Na wengi wa wafanyabiashara katika hiyo masoko ni kina mama. Ni kweli ama si kweli? Yes, majority of the traders in our market infrastructure are women. Watu wa Nairobi walikuja kuniona hapa. Wafanyabiashara, viongozi wa hapa Gikomba walinitembelea hapa. Mimi nikawaeleza katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. Wakaniambia wenyewe ya kwamba tunataka soko yetu ya Gikomba kwa sababu ni soko kubwa ya kitaifa. Tunataka rais utusaidie kuja kujenga hiyo soko. Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hiyo soko sasa inaendelea, msikuwe na wasiwasi hapo. Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema oh, sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyibiashara wa Gikomba. Mimi niko na mpango na wao, na wao wenyewe wamesema jana ya kwamba wanakubaliana na serikali soko ya Gikomba ijengwe. Nyinyi mnanielewa? Na soko ya Gikomba, hakuna serikali imefikiria soko ya Gikomba. Ni mahali wale wa traders wa pale kukinyesha wanavaa gumboot kwa sababu pale ni matope, sewage inaenda kwao. Hawa wafanyabiashara wanunuzi wao hawakuji. Shida kubwa. But I am promising them, mimi nimewaeleza hiyo Gikomba nitaibadilisha iwe soko ya kisasa na watafanya biashara mahali pazuri. Awamu ya kwanza ni ile tunajenga ambaye tumeanza jana, linear market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000. Nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine, alafu nitawajengea sasa soko ya shilingi bilioni 5 hapo hapo Gikomba. We are going to transform Gikomba into a national trading hub ya wafanyabiashara. Hakutakuwa na sewage, hakutakuwa na matope. Tajenga soko ya ghorofa 7 pale, kae chonjo. Kwani nyinyi mnafikiri Singapore imekaa namna gani? Mnafikiri iko sewage na matope? Nyinyi mnanielewa? And the traders themselves, they have an agreement with me. Forget about petty politicians looking for cheap publicity. The traders themselves. Chairman mwenyewe wa Gikomba jana alizungumza, akasema sisi tulikubaliana na serikali tujenge Gikomba. Wacha kutuingiza kwa mambo ya ukabila, wacha kutuingiza kwa mambo ya siasa, tunataka soko yetu ijengwe. For the first time, there is a government that is thinking about ordinary citizens. There is a government that is thinking about Gikomba in a way of investing money. Pale tunaweka na huyu Alice yuko hapa, and I have given him clear instructions. Tumechora vizuri, iko soko chonjo pale. Tutajenga soko hapa, watu watashangaa. Yes, we are very serious people bwana. Sisi hapana watu rejareja ya kuongea siasa ndogo ndogo ya fitina na ujinga. We don't have that time. Sisi tunaelewana, tunaelewana. Oh, nilikuwa nasikia mmoja jana anasema, oh, unajua rais Anapiga wafanyabiashara vita, oh sijui nini, wa kabila fulani. Wewe mtu ya ukabila, peleka ukabila yako mbali. Mimi niko na mpango na wafanyabiashara wa Gikomba, na tunawafanyia vile tulikubaliana na wao. Nyinyi mnanielewa? And I am very clear. Mimi huyu Alice Waziri, PS wangu Bwana Mwaura, tumekubaliana what we are going to do. And we are going to change this country. Sikizeni kina mama. Rais wa kwanza wa taifa letu la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ndiye aliweka msingi wa taifa letu la Kenya, tukawa nchi huru. Rais wetu wa pili akakuja akajenga kwenye msingi huo, tukapanua mambo ya elimu, tukaongeza maendeleo. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akatusaidia kusukuma mambo ya muundo msingi, barabara na kazi ikaendelea. Rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akasukuma maendeleo, tukajenga barabara, tukazidisha kilimo. Akasema tuwe na, Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary. Uhuru akakuja akasema 100% transition. Mimi nikakuja nikasema 100% transition na free primary haiwezi kuendelea kama hakuna elimu, kama hakuna walimu na kama hakuna madarasa. Nikakuja nikajenga madarasa, nikaongeza walimu, si ndio? Na unajua mimi nimeamua ya kwamba Kenya tutaibadilisha. Yes, ile mambo yote ambayo tumekuwa tukitarajia kufanya, ile maamuzi yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuamua, kwa sababu Mungu amenipatia hii nafasi. Na unajua Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na miaka imesonga songa, si ndio? Aha. Moi naye akakuwa hapo akasukuma. Kibaki naye akakuwa rais, kidogo afya ikamsumbua, lakini alifanya kazi kubwa. Uhuru naye akakuja akafanya kazi kubwa. Unajua mimi I am in a very unique position. And that is why I have to make all the difficult decisions for our nation to move forward. Kwa sababu gani? Unajua wale walinitangulia hawakuwa na umri mdogo kama yangu, si ndio? Mimi niko na umri, si ndio? Number 2, mimi nimesoma vizuri. Si mimi ndio rais wa kwanza kuwa na PhD? Nimesoma vizuri. Na number 3, vile vile mimi nimekuwa na experience ya siasa. Nimekuwa mjumbe 3 terms. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna mtu ninangojea experience gani tena? Si ndio? So niko na experience ya kutosha, niko na umri, niko na masomo. That is why I am the person to make the most difficult decisions for our nation and to move our nation to the next level. Nyinyi mnanielewa? Yes. Unfortunately for me, I don't have an excuse, neither do I have a reason not to make the decisions to change our nation. Na hii nchi yetu itabadilika. Hata nyinyi mmeanza kuona kwa macho yenu. Walikuwa wanasema hakuna kitu inaendelea. Leo barabara zetu zote zilikuwa zimekwama, contractors wamerudi barabarani. Leo affordable housing walikuwa wanasema haiwezi kufanyika. Go to any part of Kenya today, kuanzia Nairobi hii, go to Kiambu, go to Nyeri, go to Murang'a, Nakuru, Eldoret, Busia, Kisumu. Ukisimama Kisumu, nyumba ya ghorofa 24 affordable housing iko katikati. Homa Bay, Kakamega, Northern Kenya, Kitui, nilikuwa wote. Nyinyi mnanielewa? Kenya is changing, my friends.
Soko tunajenga kila mahali. Nyinyi mumeona masoko ikijengwa ama hamjaona? Si ndio? Yes, we are changing our nation. And that is what leadership is supposed to do. Hiyo ndio kazi ya uongozi, kubadilisha nchi. Sio ukabila, sio chuki, sio hiyo. Na mimi nataka niwaeleze ya mwisho. Kina mama hoye. Kina mama hoye. Sikizeni. Hii Kenya 2027, hii Kenya yetu hii, Wakenya wote, it is my prayer, it is my plan, it is my hope that in 2027 nchi ya Kenya itapiga kura kwa amani. In 2027. Na itapiga kura kwa umoja. Itapiga kura kwa umoja. Watu wa Nyanza watapiga kura pamoja na watu wa Western. Na watapiga kura na watu wa Rift Valley pamoja. Na watapiga kura na watu wa Central pamoja. Na watapiga kura na watu wa Northern Kenya pamoja. Na watapiga kura watu wa Eastern pamoja. Na watapiga kura na watu wa Coast pamoja. Sisi wote tutapiga kura pamoja kufukuza ukabila kabisa na kuondoa chuki katika taifa letu. I am confident and I believe in it that the 2027 vote will be a vote to unify the country of Kenya na kuondoa kasumba na kisirani ya siasa chafu ya ukabila na chuki. Sote tutatembea pamoja. Nyinyi mnanielewa? That is my hope and prayer, and I am working hard towards it to make sure. Tunaelewana? Si mnaona leo hapa tukiwa hapa, hata wale watu hawakupiga kura na sisi 2022, leo mnaona iko dalili tutapiga kura pamoja. Mumeona hiyo dalili? Yes. Kwa sababu tumetafuta mahali tutapiga kura pamoja. The opportunity we have is in 2027. We will vote a unity vote to bring the country together. Kwa sababu umoja ni nguvu. Once we are united, we will take this country to the next level. Kina mama hoye! Maendeleo ya wanawake hoye! Mnasema tuunganishe taifa letu jameni? Mnasema tuunganishe, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tusigawanyike, tusimame pamoja. Wangapi wanasema tufanye hivyo pamoja jameni? Pamoja, pamoja, pamoja. Very good. Wacha nimalizie kwa kusema maneno matatu maendeleo ya wanawake wameniuliza. Ya kwanza, mumeniuliza ya kwamba mko na chairman wenu Mama Rahab ameniambia kuna matatizo kidogo ya mambo ya tax. Kuna hapo ushuru kidogo inawasumbua ya karibu milioni 90. Mama Rahab, hiyo milioni 90 nitatafuta namna serikali iwalipie, si ndio? Tatafuta namna. Najua yule mtu wa ushuru, nilijaribu kumwambia ule mtu wa ushuru, ule mtu wa ushuru akasema hapana, ule Zakayo mwenyewe, wacha wale mmenibandika Zakayo, kuna Zakayo mwenyewe. Si ndio? Yule Zakayo mwenyewe alikataa. So wacha nitatafuta pesa tuwalipie. Jambo la pili, kina mama pia wa maendeleo ya wanawake wameniuliza ya kwamba wanataka sako yao tupange vizuri. PS wangu yuko hapa, Bwana Kilemi. Bwana Kilemi, pangana na Mama Rehab, kila county tuhakikishe what we do, Kilemi, tumekubaliana na huyu Kilemi, tutawatengenezea a digital platform. Alafu hiyo digital platform Tutawapatia milioni 250 ya sako ya kina mama wa maendeleo ya wanawake. Sawa. Na wewe Bwana Kilemi, vile tumefanya na wale watu wengine wote, hawa wamama wa maendeleo ya wanawake ni wamama wazalendo wa taifa letu la Kenya. Wamechangia sehemu kubwa ya katika maendeleo ya taifa letu. Wamekuwa mentors ya hawa wasichana wetu na viongozi wengine wote ambao wametufuatilia. So serikali tutatoa milioni 250 tuweke katika sako ya maendeleo ya wanawake. Jambo la tatu. Jambo la tatu, mumesema muko na ardhi katika sehemu mbalimbali. Mama Alice, keti chini na hawa akina mama tuwasaidie kudevelop hizo plot zao katika program ya affordable housing. We'll create a model. Sikizeni, unajua pesa ya affordable housing ni pesa ya Wakenya. Kuna model ambaye tuta